Wengi wa kizawa wamekuwa kukumbana na hizi timu ambazo zina makocha ambao ni wa profile za hali ya juu sana.
Ambapo Mpole kuna hilo amejisubstitute kwa sababu amefunga zaidi.
Hayupo huko. Ehe, sasa ukirudi ambaye anafundishwa na kocha mzawa na timu ambayo ina wachezaji ambao na wenyewe wana uzoefu wa ligi kuu wengi ambao wameshacheza Simba na Yanga walikuja baadaye.
Ambao walikuja baadaye.
Alafu kwenye timu ambayo haina pressure ya kuhitaji haya matokeo. Plus ukizungumzia Yanga na Simba ni timu ambazo zinakamiwa kila mechi. Kwenye mechi ziwe ndogo ziwe kubwa, unaona timu wachezaji wanavyo step up kuwakamia. Mayele amekamiwa na mabeki wengi sana. Kila siku watu wana story nani? Mayele. Story nani? Mayele. No, mimi nimemzungumzia no, Mpole amekuja kuwapia baadaye kwa sababu kwanza Geita haikuwa threat kwenye ligi.
Mpole hajakamiwa.
Yes.
Geita imekuja kusikia viongozi wanasema kwamba sisi top 4 imekuwa ni surprise kwetu.
Na tena hapo David Kampista, niseme tu kwamba hata George Mpole tunamzungumza, wakati kabla yake watu walikuwa wanamtazama hata Reliant Lusajo kama mtu ambaye pengine anaweza akawa na mchallenge Fiston zaidi kuliko yeye.
Umeona? Lusajo before akamchallenge yeye. Okay.
Alipokuja kustaki kwenye goli 10 ndio sasa George Mpole watu wakaanza kumuona, kwa sababu from there akaanza kuendelea kuwa na score na score.
Akaanza kwenda. Yes.
Lakini mimi nilikuwa nataka nizungumze na Abisai kidogo kuhusiana na kuna engo ambazo amezigusa. Engo nambari moja ambayo nilitaka nigusie kuhusiana na yeye ni kwamba namna ambavyo mchezaji ameisaidia timu yake. Kwa mfano, unamzungumzia Fiston Mayele, unamzungumzia George Mpole. Unasema George Mpole ameisaidia timu yake kuachieve malengo yake, lakini tukiuliza kwa mfano kwenye hizi goli alizofunga George Mpole, ni goli ngapi ambazo amefunga yeye zimeenda kudecide match? Kwa sababu sometimes unafunga goli mbili wakati timu yako ikiwa inaongoza 1-0 tayari, si ndio? Au inaongoza 2-0 tayari, si ndio? Hiyo sio, unasema kwamba sio goli ambalo linaenda kuamua mchezo.
Sasa swali lako nalijibia hivi, kwenye magoli 32 ya Geita, huyu mchezaji kahusika kwenye magoli 21.
Lakini mtu kama Fiston, tunaenda taratibu.
Mayele.
Utofauti wa 32 na 21 ni 11. Magoli 11 tu wamefunga wachezaji wengine, wamehusika wachezaji wengine wa Geita.
Sawa.
Mchezaji amehusika kwenye asilimia 66 ya magoli ya timu yake.
Hicho kitu nilikuwa nataka kukikataa.
Sasa ni hiyo huko asilimia
Hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza.
Huo wingi wa magoli maana yake ameweza kuifanya timu yake.
Hapana, hiyo mimi naikataa kwa sababu gani? Yaani huwezi
Huo wingi wa magoli huo ameweza kuifanya timu yake.
Abisai, huwezi ukasema kwa sababu timu fulani imefunga magoli machache eti umvue mwingine kwa sababu timu yake imefunga magoli mengi.
kwa asilimia.
Ngoja kwenye hayo asilimia magoli ambayo
Mimi kwangu hiyo naikataa. Kwa nini?
Yaani
Twende taratibu.
yeye amefunga mengi,
Yaani swala la uwiano wa magoli ya kufunga timu na
Abisai mimi na mimi ngoja
Mpole
mchezaji
mkwaju.
ameshinda alama nyingi kuliko Mayele kwenye timu yake.
Abisai subiri.
Mpole.
Asilimia ni moja. Yaani asilimia kama ni bao 19, asilimia 19 inabaki ni asilimia ile ile 100, sio? Uweze ukatengeneza asilimia ya George Mpole kwa idadi ya mabao ya Geita wakati Yanga na yeye ilikuwa na asilimia,
ya Geita ina magoli yake tofauti. Yaani kwa lugha nyepesi, kwa
yaani uweze
Hamjanielewa. Hamjanielewa maelezo yangu.
sababu iko hivi.
Maelezo yangu yako hivi.
Anishakuelewa.
kwa sababu hapo tayari
Twende hivi, nisikilize kitu kimoja.
Najibia la huyo. Ngoja dakika moja. Yaani kile kitendo cha kuonesha mfano wa asilimia ilikuwa hivi.
asilimia kwa ngoja kwa unamuonea Mayele basi kama ndio hivyo
Kwa sababu yani huwezi ukamhukumu Mayele kwa sababu eti timu yake imefunga mabao mengi.
Nakuja pia kwa Mayele. Nakuja pia kwa Mayele. Nakuja pia kwa Mayele. Nimetoa pia kwa Mayele, labda mkusikia, nitarudia.
umesema umeipunguza asilimia.
Ni sahihi.
Yanga imefunga mabao 49. Mayele amehusika kwenye mabao 21.
Mpole
Ni asilimia 42.8 ya mabao ya Yanga nzima.
ya mabao ya Yanga. Sawa sawa.
Ni mchezaji ambao kwenye Yanga peke yake amekuwa involved kwenye magoli mengi ya kufunga na kutengeneza.
Sawa.
Sijui umeelewa? Kwa tafsiri hiyo, maana yake kwenye Yanga uti wa mgongo na chagizo kubwa ilikuwa Mayele. No doubt amechomoza kwenye kuwania. Anastahili kuwa pale. Kwa scenario hiyo hiyo nimeihamisha kwa Geita kwa George Mpole, nikasemaje? Magoli 32 yaliyofunga Geita, 32 yaliwafanya washike nafasi ya 4 kwenye historia ya timu yake kwa mara ya kwanza. Nafasi ambayo huenda Yanga akichukua ubingwa leo, Geita atawakilisha nchi kimataifa kwenye kombe la shirikisho, itazidi kuwa special.
Okay.
Abisai, huo mchango wa nani au pingwi.
Magoli ambayo yamemfanya awe top scorer kutokea timu ya Geita Gold ambayo yenyewe haina miundombinu bora sana kama Yanga.
Kilichopo ni hivi. Sikia Abisai. Huyu Mayele tukimchukua.
Yenyewe haina Bangala Aucho wala Diarra.
Nakuelewa.
Huyu mchezaji amekuwa top scorer tena kwa
Yeah, nakuelewa.
Ila mimi namuelewa Abisai.
consistency na magoli sawa na yule. Sasa kwenye kuonyesha ile asilimia ile ya magoli ambayo tayari imeeleza kwa Mayele na ieleza tena kwa Mpole ni kwamba asilimia
Unajua nimekuelewa Abisai.
Yaani ushaielezea na imeeleweka. Yaani hizo tayari umezitaja.
65.6, maana yake hivi kwenye magoli 32, 11 tu hajahusika Mpole.
Ndio tumekubali.
The rest yaliyobaki Amehusika yeye 91.
Nisikilize. Tumekubali. Hiyo tumekubali.
That's extra. That's special.
Tumekubali. Twende hivi Abisai.
Hayupo mchezaji kama huyo kwenye ligi nzima.
Abisai iko hivi.
Hayupo yani.
Uwezo ukaivua hiyo kwa sababu Yanga wamefunga goli nyingi, kwa sababu huo wastani unaozungumzia kama, sikiliza, kama Yanga wangekuwa na wenyewe wamefunga hizo goli 30 au Yanga wangekuwa wamefunga goli 29, wastani wa Mayele ungekuwa ni mkubwa zaidi.
Sijaivua, wamefanya wachezaji.
Wastani wa Mayele, sikiliza.
Hapana, yani wake ungebaki hivyo hivyo kwa sababu tunaongelea alichokifanya.
Wastani hapana, wastani wa Mayele unaonekana ni mdogo kwa sababu Yanga kama timu wamefunga mabao mengi.
Kafunga 16. Kwa maana yake hajafanya special.
Ukimchukua George Mpole nini?
Maana yake hajafanya special au?
Hao yani.
Yaani yes, Yanga amefunga magoli mengi, 49.
Amefanya kitu special.
Kipi? Kipi?
Amehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko the rest waliobaki.
Kuliko nani? Kuliko nani? Kwenye nini? Yanga au ligi nzima?
Nini?
Si Yanga?
Kwenye Yanga kama timu yake.
Okay, the same hiyo pia kafanya Mpole.
Sasa ninachokisemea, unasikia ninachokisemea ni wewe kuleta wastani.
Kafanya hiyo Mpole pia.
Unapoleta wastani kwamba huyu amehusika kwenye mabao 60% na kitu, ni kama vile inaonekana yeye kafanya kikubwa kwa sababu wastani wake ni mkubwa.
Sio kama, yani mahesabu sio
Alafu huyu, sikiliza.
Ah, no, no, no.
swala kama.
Twende
Oya, sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza. Mwisho wa siku the best, yani wale wachezaji ambao ni bora wanatokana na baada ya ubora wao umesaidia kitu gani kwenye timu yako. That's all. Yani pamoja na ubora tunapo amenitumia Godfrey Achileka ananiambia kwani Luka Modric na Cannavaro walikuwa na nini kuitwa bora mpaka wakawa ni bora, sio? Nafikiri leo kwenye debate muda umekuwa sio rafiki sana. Tutarudi tena saa 2 leo kwenye debate kuhusiana na hili, tuendelee kupata mawazo mbalimbali na wadau mbalimbali tutawakaribisha kuchangia hili, tuone ili uwe bora, kwa sababu mwisho wa siku lazima uende kwenye achievement. Yani bora, yani kabisa mimi nitakachokipinga kimoja, ndio maana Mpole kwanza kamati naipongeza.
na naomba
Huwezi kumweka Mpole kwenye tuzo ya kuwania mchezaji bora kwa sababu hata achievement ambazo ukiangalia wengine walioingia hapo achievement wamemzidi. Hilo sio kosa la Mpole wala sio kosa la wenye kamati kutoka kunominate.
Achievement kivipi yani?
na katika hilo Kampista
Hii
Yani huwezi
naongezea.
tuzo ya
kuwalaumu wenye kamati.
Kampista mimi naongezea hapo.
mchezaji, tuzo ya mchezaji tunasema.
Kampista naongezea hapo.
Hii tuzo ya mchezaji.
Ndio,
Ndio mchezaji bora.
Achievement gani wamemzidi?
naomba niongezee hapo. Huyu unasikia?
Timu bingwa.
Top scorer kuliko Mayele ambaye yuko hapo.
Sawa.
As an individual.
Timu imefanya nini baada ya top scorer?
Nafasi ya 4 ya kihistoria Geita Gold.
Haya, Mayele.
Sasa hayo malengo.
Mayele, ngoja ngoja ngoja. Mayele.
Ameshirikiana wengi sana kuipa Yanga ubingwa.
Kwa hiyo George Mpole hajashirikiana na wengi.
Nini sasa?
Alikuwa anacheza peke yake uwanjani.
Sio kwa asilimia kama ya Mayele.
Peke yake.
Huo kwenye asilimia hapo mimi
Haya,
Anacheza peke yake.
ndo naye tunagombana.
naelezea hiyo kushirikiana.
Abisa, hebu
Naelezea hiyo kushirikiana. Mimi nilisema hivi, kuna sababu sio muhimu sana ila ni vizuri watu wakaisikia. Nikasema njia za mtu kupita zinaonyesha urahisi na ugumu. Ugumu ukizidi huyu mtu anakuwa surprise.
Abisai, huyu Fiston bana, unasikia?
Kwa maana hii, una Juma Shaban, una Saidi Ntibazonkiza, una Faisal Salum. Hao wote wanakutengenezea wewe magoli ya kufunga.
Sio anakutengenezea, yeye mwenyewe alikuwa anahusika kutengeneza mabao na pia.
Ni viongozi. Sawa.